E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Tuko hapa na Paula. Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha mbalimbali pamoja na videos ambazo zinamuonesha bwana leo walikuwa na helikopta. Aise, leo walikuwa na helikopta ambako sijui bado wako huko South Africa nadhani bado wako huko South Africa wanaenjoy yeye na mama yake. So hapa wameposti hizi picha pamoja na video wakiwa kwenye helikopta wakienjoy na kufurahi kuangalia na nini kutalii. Hii yeah, of course nilikuwa najiuliza hapa wapo South Africa bado, kumbe bwana yes wako. Hii inaitwa ni Cape Town Helicopters. Cape Town Helicopters. Nadhani hapa ni sehemu ambayo kama unataka kuzunguka kuangalia anga au unataka helikopta kwa matumizi yako binafsi basi hapa unapata hiyo huduma helikopta wanaita ni Cape Town Helicopters. So hapa amekuja hapa Paula na kuandika kwamba every baby deserves a pink helicopter, kwamba babi yeyote yule ana deserve kuwa na pink helicopter. Haya, Hamisa Mobetto ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kutia neno kwa kusema kwamba so cute, kaweka hapa emoji ya makopa kama yote. Hamisa anampenda na kumkubali sana Paula. Huyu anasema mama yake Paula nawapenda sana wewe na mwanao. Huyu anasema kwamba roho, huyo ni Kajala Masanja, namwambia mwanaye kwamba yeye ndo roho yake. Yeye ndo roho yake. Najua tena ni marafiki kweli kweli hawa. So yeah, hapa huyu anasema mama Paula, mimi nakupenda sana Kajala. Lamatalea akaweka emoji ya makopa, Queen Masanja akaweka emoji ya makopa, Imelda Mtema akaweka emoji ya makopa, Lisa akaweka emoji ya makopa, Baby Dolly akaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema you are so cute, I love you so much. Huyu anasema yes she do. Huyu anasema my girl so cute, mwanangu kabisa. Huyu anasema mshununu wangu. Meneja anauliza mbona hurudi? Huyu anasema Big P, not a small one. Huyu anasema upo tofauti sana na Maslay Queen, mzuri hatari, so naturally, mtoto wa geti kali. Anasema kukuona naona fahari, natamani ni kuhonge hata gari, mrembo wewe hodari. Unani kwamba una macho una machachali kama kisu kikali. Hili nadhani huu ni wimbo huu. Anasema kwamba nasemaje, so adorable. Kwangu imekuwa ni bahati mbaya. Anasema upande wa pili wanatafuta ya zambarau. Huyu anasema kwamba ndo nasubiri hapa. Huyu anasema basi kuna mtu mfupi kama kitunguu hapo, kesho atajiposti yupo kwenye helikopta na yeye au ndege. Mimi niko hapa mtanishtua. Huyu anasema yani sijui upoje yule shangazi, anahangaika sana na mwenzie hajawahi kumjibu. Huyu anasema alafu Paula yuko zake busy na mama yake yeye sasa. Huyu anasema yani anapenda kushindana kweli na mtoto 2000 wakati yeye ni ejigo. Kwa sababu kwamba eti mfupi kama nini, anasema kwamba na vyenye ako na kifua kikubwa. Huyu anasema kwamba ni mjinga sana yule. Huyu anasema kweli kabisa. Jamani hapa mnajua anayesemwa ni Fahyma. Huyu anasema kwamba we naye kwani Paula ni mrefu? Hebu jishikilieni basi nyie timu Paula, huo ni ushamba wenu na wasumbua. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mwache ahangaike na kumaliza mishono. Mwenzie yuko simple, nguo za kawaida lakini anapendeza ajabu. Yeye anasema kwamba acheni hizo bwana, Mungu hapendi. Acheni hizo bwana, Mungu hapendi. So hapa anawazuia hawa timu Paula bwana wasisemane semane, simseme Fahyma, Mungu hapendi. Huyu anasema kuna mwingine huko ataposti sasa hivi ako na helikopta ya Dubai. Huyu anasema kwani akiposti wewe na kuma nini? Tanzania ya uhuru hii. Anasema tafuta pesa, acha umaskini. Unachangia wivu na ujinga. Huyu anasema yani anahangaika kweli kweli yule, kwa sababu kwamba jana Paula akaposti hivyo viboksi vya LV.
kama zawadi, alivyoona tu na yeye pia akaposti, mi aliniudhi. Huyu anasema sasa wewe ndo mwenye wivu, maana sio kwa ya kwamba maana sio kwa yalivyo kutoka mwanetu. Huyu anasema kwamba yani kama bwege anamuiga Paula kila kitu, kwa sababu kwamba kwa ulitaka asiposti wakati amenunuliwa. Huyu anasema alivyomuona Paula kaposti ndo naye anaposti. Huyu anasema kwamba kashaiga kununua LV, alivyoona Paula kaposti naye akaposti. Huyu anasema kwamba tiririka maneno kama kuna mtu katajwa jina. Huyu anasema bwege mwenyewe mwehu kweli kweli wewe, si bora huyo ana cha kufanya, hategemei vya wanaume. Anasema she is fighter. Je, huyo Paula wenu? Huyu anasema akiposti mnawashwa watesi. Anasema hakuna jipya, kwani huyo Paula ndo wa kwanza kupanda hiyo ndege. Huyu anasema kwamba umaskini nchi ya uhuru, posti unachojisikia. Huyu anasema kumbe mnamfuatilia sana Fahyma na hamsemi, tafuta hela. Una safari ndefu sana. Huyu anasema hebu toka hapo bwana, nenda kwenye akaunti ya Fahyma, hatutaki wanafiki huku. Sasa mjinga ni unanipangia akaunti ya kwenda? Unaniwakiaga bando wewe. Mnafiki kweli kweli wewe. Aliyekuuliza. So hapo wanabishana hawa, wamekamatana kweli kweli. Kwa wenyewe ndo mnahangaika mara huku mara kule. Anasema kwamba watu wametulia na maisha yao, aibu mnaona ninyi. Yeye anasema kwamba acha makasiriko, kwani umekula kweli? Yeye anasema kwamba tupo kwenye kikao, kama inakuuma usije huku, baki huko huko kwa mtu mfupi wenu. Kama unapenda kuchungulia na huku basi kaza tu. Yeye anasema kwamba hata nyie angeiga Paula mungesema. Anasema ndio maana mna vimdomo. Sasa kwamba wewe na wewe peleka domo lako huko na macho yako hayo kama una makengeza, unataka kama kukata roho. Usinipangie maisha. Mimi ndo naamua niangalie nani nisiangalie nani, mbuzi wewe.